Elimu sio njia ya moja kwa moja ya wewe kutoboa kimaisha, ila elimu inaweza kuwa msaada wa kusaidia wewe kutoboa kimaisha. Natamani kuwa international barber.
Amekabidhiwa jamaa kichwa changu akifanyia manuva yake bwana Jason the Barber. Amemaliza tu graduation yake ikiwa na joho lake, akasema msinitanie, akaanza kuwafuata watu na kuwanyoa mahali walipo. Kama mnanijua mimi nywele zangu waga hazikogi hivi, check sasa hivi muonekano uko tofauti. Idea ya wewe kuja na hii service ya mobile barber shop uliipata kipindi gani yani?
Hii ni original idea. Niligundua kuna tatizo au changamoto ya watu kukosa muda, maana kipindi cha hivi karibuni saluni ukienda kinyozi anatumia muda mrefu. Kwa ili watu kuepuka kwenda kupanga foleni au kukaa kusubiria, nikaona ni tatizo na nije na solution ya kufanya mobile, kwamba nitamfuata mtu kwake, kama ni ofisini nitakunyoa wakati unaendelea kufanya kazi, au kama ni nyumbani wakati umerudi, kuliko kwenda saluni kupanga foleni na kusubiria kunyolewa, mimi nitakuja kurahisisha hicho kitu.
Kuna urahisi gani wa kufanya hivyo na ugumu uko wapi?
Urahisi ni kwamba inanipa muda zaidi wa kufanya kazi ili nifanye kazi kwa ufanisi, sababu nikija kwako ni tofauti na nikiwa saluni, kwamba naona kuna wateja wengine wanasubiria pale, nitawanyoa haraka haraka. Inanipa muda wa kufanya kazi yangu kwa usahihi zaidi, lakini pia huwaga na kauli moja nasema na charge more ili ni work less. Kwa hicho kitu pia kinanipa mimi time ya kufanya mambo yangu mengine. Kwa hiyo nakuwa ninafanya kazi chache lakini zinaniingizia pesa nzuri. Na kuhusu upande wa changamoto zinatokea, sababu unafanya kazi kwa appointment. Ikifika leo labda let's say leo usiku, nakuwa nishajua kesho nitaenda kufanya kazi wapi na wapi na wapi. Kwa ratiba ya siku nzima ninakuwa nayo. Sasa wateja wanakuwa hawana huo uelewa. Kwa mtu anaweza akakupigia simu immediate, bwana nataka haircut. Wakati ananipigia mimi kwenye ratiba niko na ratiba za watu wengine. Sasa ni mteja sitamani kumpoteza, kwa inakuwa inanipa ugumu sometimes kwenye kufanya maamuzi. Au changamoto nyingine unaweza kukutana na umefika muda wa appointment, unampigia client uende ukafanya naye kazi, anakuambia let's say nimepata dharura. Ya changamoto kama hizo zinakuwa zinatokea mara chache.
Utofauti wa wewe na vijana wengine kama wewe, chukulia wale ambao umemaliza nao chuo, umegraduate pamoja, utofauti wenu ni upi hasa unaouona?
Binafsi naweza nikasema sina haja ya kuendelea kusema nina degree nitafanya hivi na hivi na hivi, no. Kwa hiyo nimeamua kuingia mtaani pamoja na elimu yangu na kila kitu changu, nimeingia kupambana. Nafanya kitu ambacho nakipenda.
Kimtazamo tunaweza tukasema kwamba wewe unaiangalia elimu kama tool ya kuweza kufanikisha unachokifanya, lakini wenzako wanaangalia elimu kama ndio mafanikio ambayo wanatakiwa kuyapata kupitia hiyo elimu. Wewe unatumia elimu kama tool ya kuweza kufanikisha idea zako, mawazo yako, kwa kutekeleza idea zako, kwa mfano hiyo mobile barber shop na vitu vingine. Kwangu mimi ndo naona hiyo ni tofauti kubwa sana.